Yes, bwana, jina la Misso Misondo huenda kawa tayari umeshawahi kulisikia, lakini usifahamu kwamba Misso Misondo ni nani. Au kwamba huenda kwa hujasikia nini au nani Misso Misondo. Lakini kama utakuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, naposema mitandao ya kijamii namaanisha mtandao kama Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na mingine mingi, bila shaka utakuwa umeshawahi kulisikia jina la Misso Misondo. Moja kati ya maproducer ama moja kati ya watu ambao wanafanya mziki fulani hivi, mziki wa uswazi, mziki wa singeli, mziki wa uswahilini, mziki ambao unapigwa maeneo kwetu huko maeneo Tabata Tabata, kumradhi maeneo Mbagala Mbagala hivi, maeneo Temeke Temeke. No mziki wetu sisi wakazi wa Temeke bila shaka tunafahamu nini maana singeli. Lakini Misso Misondo ni moja ya maproducer ambao wametokea maeneo fulani vya kusini. Moja kati ya maproducer ambao wamechukua vichwa vingi sana vya habari kwa siku za hivi karibuni. Moja ya maproducer ambao wamekiki design kama mitandao mingi imekuwa ikiwazungumzia wao. Ukisema jina la Misso Misondo, ukitaja tu neno wewe Misso Misondo, lazima mtu atakuwa anamalizia umepigaje hapo. Hiyo design kama ndio jingo ambao yeye anaitumia kwenye mziki wake. Bana, Misso Misondo amevunja record kubwa, kwani moja ya maproducer ambao kwa siku za hivi karibuni wamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii sambamba na kupata viewers wakubwa ama viewers wengi kwa muda mfupi sana. Design kujaribu kutazama kwa karibu, hiyo ndio akaunti yake ya TikTok. Anaitwa Misso Misondo. Misso Misondo akiwa hana follow, hajamfollow mtu yeyote. Design kama anaweza nikasema jamaa amevimba au ameonyesha ukubwa. Hajamfollow mtu yeyote. Ukitazama kwenye akaunti yake ya TikTok hapo following ni 0, lakini ukiangalia followers, kwa maana kwamba watu ambao wanamfuatilia kile ambacho anakifanya ama kile ambacho anakiposti kila siku ni takriban watu 134.8K, ama naweza nikasema 134,800K. Hawa ni jumla ya watu ambao wanamfuatilia kile kitu ambacho anakifanya kwenye mtandao wake wa TikTok ama kile kitu ambacho anakuwa anakiposti kila kukicha. Lakini jumla like ni 527.4K, ama naweza nikasema 500,227,400. Hizi ni jumla likes ambazo ameweza kuzipata kunako mtandao wake wa TikTok kuanzia siku ya kwanza ambapo ameposti video yake mpaka siku ya leo. Huyo ni Misso Misondo. Ana takriban video kama 20 na kitu hivi kunako mtandao wake wa TikTok, lakini amekuwa ni mtu kama ni mtu gumzo hivi, mtu ambaye amevunja record kubwa na kuweza kufuatilia kwenye mtandao wake wa TikTok video ambayo imechukua taswira kubwa ama video ambayo imekuwa gumzo ama video ambayo imechukua viewers wengi ni video ambayo imefikisha milioni 4 viewers. Huenda kawa ukashangaa imekuwaje Misso Misondo ni producer mdogo lakini amekuwa na viewers wengi hivi kwenye video yake. Hii imekuwa ni kawaida kwa watu ambao wanafanya muziki tofauti, watu ambao wanakuwa na content za kipekee. Misso Misondo video ambayo amekuwa ameongoza kwa viewers ni hii hapa ambayo ina takriban milioni 4. Hebu isikilize mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Huyo ndo Misso Misondo. Sikilize.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Yes, ni moja ya video ambayo imechukua viewers wengi sana kunako mtandao wa TikTok wa Misso Misondo. Ukisema Misso Misondo lazima kuna kuwa mtu anamaliza umepigaje hapo. Hiyo ndi moja ya video ya kwanza ambayo imeweza kuchukua viewers wengi sana. Imepata takriban viewers milioni 4. Ni kawaida kwa mtu kama Misso Misondo, lakini huenda kawa sio kawaida kwa wasanii wengine ambao mara nyingi content zao zinakuwa zigusi jamii, lakini Misso Misondo imekuwa ni mtu tofauti, amefanya content kubwa, content ambayo imeweza kuishika jamii kiasi kwamba kila mtu sasa hivi mtaani anamfahamu au anajua Misso Misondo ni nani. Kwa hiyo video yake ya kwanza ambayo imechukua viewers wengi sana, Misso Misondo ikiwa na viewers takriban milioni 4. Na kukumbusha tu kwamba huyu Misso Misondo ni producer kutokea Kusini, mwenyewe anajiita Kusini Finance. Kwa mahitaji ya biti unaweza kumcheki kunako website yake ameiweka hapo. Huyo ni producer kutokea maeneo fulani vya Kusini, Misso Misondo. Kwa hiyo video ya kwanza ambayo imeweza kuchukua viewers wengi sana ndiyo hiyo ambayo imeweza kupata viewers takriban 4 million viewers, viewers milioni 4. Na video ya pili ambayo imechukua viewers wengi sana ni 3.84, kumradhi 3.8, kwa maana kwamba milioni 3,800,000. Video ya pili ambayo imechukua viewers wengi sana kunako mtandao wa TikTok wa huyu DJ au naweza nikasema producer Misso Misondo. Tazama video ambayo imechukua viewers wengi sana, video ya pili hii hapa nakuwekea.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Na mpenzi wangu Hani, simwoni tafrani, namuita Hani haonekani.
Ani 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 ani.
Design kama wewe kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mtandao wa TikTok, mtandao wa Instagram, hata WhatsApp kwa ufupi, maeneo fulani vya status, bila shaka utakuwa umeshakutana na hii nyimbo ambayo nimekuwekea sasa hivi. Hii nyimbo ya Misso Misondo, unasema na mpenzi wangu hani haonekani. Design ya nyimbo ambayo imekuwa imetrend sana kwa wiki hii, na kitu cha pekee ambacho Misso Misondo anacho ama ndo kitu ambacho kimeweza kumtofautisha na watu wengine, ama ndo kitu ambacho kimeweza kumfanya Misso Misondo aweze kupata airtime kubwa kutokana ni design ya madancers wake, watu ambao anafanya nao kazi. Moja kati ya vijana ambao wameamua kujitoa hivi. Tazama hiyo ni au ni watu ambao ukiangalia kwa ukaribu unaweza kusema kwamba hawa ni watu wazima ama ni vijana, ni watu ambao wameamua kuitafuta shilingi, ama ni watu ambao wameamua kufanya mambo kwa ajili ya kwenda mjini. Takriban watu 1 2 3 4 5 6. Ni watu sita wa wanaume washikaji masela, watu ambao wameungana na Misso Misondo kwenye harakati za kuweza kutafuta shilingi. Yote tunafanya haya kwa ajili ya kuweza kupata shilingi. Watu tofauti ni watu ambao wanavaa nguo fulani hivi kubwa si kubwa, za zamani sio za zamani, lakini ni moja na mbili ya kuweza kujitofautisha wao na watu wengine. Huyo ni Misso Misondo na hawa ndio dancers ambao yeye mara nyingi huwa anawatumia kwenye harakati zake za muziki. Bana, huyo ndiye Misso Misondo, moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Nimekuonesha nyimbo yake ya kwanza imeweza kupata viewers wengi takriban milioni 4 viewers, na ya pili ambayo imeweza kupata viewers wengi ni milioni 3,800,000. Huyo ni Misso Misondo. Misso Misondo, mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwa siku za hivi karibuni. Bwana, nikukumbushe tu breaking news ambayo imejili kwa sasa ni takriban kama masaa machache kutoka sasa. Hapo jana usiku, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Rayvanny Vanny Boy Chui ameweza kumshirikisha Misso Misondo kwenye moja ya nyimbo zake. Kwa hiyo Misso Misondo jinsi gani tunaona kwamba anazidi kwenda mjini. Kwa mara ya kwanza amekwenda mjini kupitia kwa mmiliki wa radio station ambaye ni Majizo, aliweza kumfuata kule kwao maeneo fulani ya Mtwara na kuweza kumleta mjini Dar es Salaam, mjini Town City Center kwa ajili ya kuweza kuendeleza harakati zake za muziki. Lakini mara baada ya kuweza kufika mjini, mambo kazidi kuwa mazuri zaidi. Mianya ya riziki kazidi kufunguka. Kwa mara ya kwanza ameweza kupata korabo na Rayvanny. Kama utakuwa tayari umeshaweza kuiona, bila shaka utakuwa umeweza kusikia kile kitu ambacho amekifanya Misso Misondo na Rayvanny. Lakini kama bado hujasikia kitu gani ambacho Misso Misondo amekifanya, na kuwekea hivi karibuni kunako mtandao huu huu wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kutembelea kunako YouTube channel ya Nyundo TV, fanya kusubscribe ili kama kuna lolote jipya la Misso Misondo nitakuwa nakuletea hapa hapa. Thanks for watching.